Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban limushahidi qanatina qanat Brother Yahya TV. Ismi Yahya Ishaq, muallimu al-lughati al-arabiyya fi dawlati Tanzania. Tafaddalu wa ahlan wa sahlan. You are welcome to our channel, Brother Yahya TV. My name is Yahya Ishaq, the teacher of Arabic language in Tanzania country. Karibuni sana kwenye channel yetu ya Brother Yahya TV. Mimi jina langu naitwa Yahya Ishaq, ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Bismillahi arrahmani arrahim. Leo insha Allahul Karim, somo letu fupi ni kuhusiana na la na naam, naam na la. Our today's lesson is about naam and la, naam and la. Naam maana yake ndiyo. Naam maana yake ndiyo. Ukiulizwa swali katika lugha ya Kiarabu ambalo unatakiwa ujibu ndiyo, utasema naam. La maana yake hapana. La maana yake hapana. Ukiulizwa swali kwenye Kiarabu linalotakiwa ukatae useme hapana, utasema la. Naam in Arabic language it means yes. The meaning of naam is yes. When someone asks you a question and the answer of that question is yes, in Arabic you will say naam. La, it means no. La, it means no. If someone asks you a question in Arabic language or by using Arabic language and the answer of that question is no, you will say la, no, la. Naam, yes. La, no. Naam, ndiyo. La, hapana. Hal ni neno jingine la kuulizia swali. Hal maana yake je. Hal maana yake je. Ndio tunasema as-sualu bihal aljawabu binaam au la. As-sualu bihal, swali lolote lile ukiulizwa kupitia hal, swali lolote ukiulizwa kupitia hal, swali ukiliona limeanza na hal, je, aljawabu binaam au la, jawabu lake lazima litakuwa naam, ndiyo, au la, au hapana. Swali lolote likianza na hal, jibu lake naam au la, ndiyo au hapana. Hal, this is the word which Arabic people use to ask about something or someone. Hal, it is used to ask about something or someone. As-su'alu bihal, any question which starts by hal, any question which starts by hal, by the word hal. Al-jawabu, the answer of that question which starts with hal is na'am, I mean yes, or la. I mean, if someone asks you a question and he starts his question by using hal, the answer that you will answer him, you will start with na'am or la. I mean, you will start with yes or no. Tayyib, nafikiri hapo pameeleweka vizuri. If you don't understand or if you have not understood the anything in the lesson, you will comment down there and I will come to answer you inshallah. There is no problem with that. Anta Khalidun, anta Khalidun, wewe ni Khalid.
You are Khalid. Hal anta Khalidun? Hal anta Khalidun? Are you Khalid? Are you Khalid? Hal anta Khalidun? Are you Khalid? Are you Khalid? Je, wewe ni Khalid? Hal anta Khalidun? Are you Khalid? Je, wewe ni Khalid? Hal maana yake je, wewe ni Khalid? Hal it means are you Khalid? Hal anta Khalid? Are you Khalid? Aljawab is naam, ndiyo, naam, yes. Ana Khalidun, I am Khalid. Mimi ni Khalid. Have you understood there? Okay. Huwa Muhammadun. He is Muhammad. Yeye ni Muhammad. Huwa Muhammadun. He is Muhammad. Huwa Muhammadun. Yeye ni Muhammad. Hal huwa Muhammadun? Hal huwa Muhammadun? Is he Muhammad? Is he Muhammad? Naam. Huwa Muhammadun. Naam, ndiyo. Huwa Muhammadun. Yeye ni Muhammad. Naam, ndi yes. Naam, yes. Huwa Muhammadun. He is Muhammad. Hal huwa Muhammadun? Je, yeye ni Muhammad? Naam, yes. Huwa Muhammad. He is Muhammad. Ndiyo, yeye ni Muhammad. Kama unataka kusema hapana, someone ask you, anta Khalidun? Yeah, and someone say, anta Khalid. You are Khalid. Wewe ni Khalid. Hal anta Khalid? Are you Khalid? Je, wewe ni Khalid? Sasa, so you want to say no, I'm not Khalid. You will say la, la. It means no. Ana Yahya. I am Yahya. Someone asks me, are you Khalid? Hal anta Khalid? I will say la, no. Ana Yahya. I am Yahya. Someone said, hal huwa Muhammadun? Is he Muhammad? Je, yeye ni Muhammad? Aljawab, la. Huwa Ismail. No, he is Ismail. Hal hiya Aisha? Is she Aisha? Naam, hiya Aisha. Yes, she is Aisha. Ndiyo, yeye ni Aisha. O la, hiya Fatima. No, she is Fatima. Hapana, yeye ni Fatima. Kwa hiyo nafikiri unaona ni jinsi gani mambo yanavyokwenda. Hal anti, I'm talking with you. I mean, a woman that watch this video, I'm talking to you. Hal anti Asma? Hal anti Asma? Are you Asma? Je, wewe ni Asma? So answer me. Answer me. Niandikie hapo chini, right there, down there in the comment, the answer of this question. You woman that I talk to you. I mean, if there is, let me talk to a man who is watching me now. Hal anta Yahya? Hal anta Yahya? Are you Yahya? Je, wewe ni Yahya? Answer me down there. طيب. Hadha Karimun. This is Karim. Huyu ni Karim. Huyu ni Karim. Hal hadha Karimun? Is this Karim? Is this Karim? Je, huyu ni Karim? Hal hadha Karimun? Je, huyu ni Karimu? Is this Karim? Naam, yes. Ndiyo. Hadha Karimun. This is Karim. Huyu ni Karim. Au la, no, hapana. Hadha Aliyun. This is Ali.
Hal hadha abi? Hal hadha abi? Is this my father? Is this my father? Je, huyu ni baba yangu? Hal hadha abi? Je, huyu ni baba yangu? Is this one my father? The answer is la, hapana. Hadha akhuka, huyu ni kaka yako. La, hapana, no, la, no. Hadha akhuka, this is your brother. This is not your father, this is your brother. Understood? Huh? Au you can say, or you can say, hal hadha abi? Is this my father? Naam, yes. Hadha abuka, this is your father. Maybe the answer may be like that or like this. You may say naam and you may say la. Hal huwa jaddi? Hal huwa jaddi? Is he my grandfather? Je, yeye ni babu yangu? Hal huwa jaddi? Is he my grandfather? Je, yeye ni babu yangu? La, no, hapana. Huwa abuka, he is your father. It means not your grandfather, it is your father. So nafikiri inshallah you have understood the lesson here. If you have not understood, you may ask me any question. Drop your comment down there. I will answer inshallah al-kareem. ولا تنسوا الإعجاب والاشتراك بقناتنا. Don't forget to subscribe to our channel because that will help us a lot. Thank you, thank you very much. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa as'adallahu awqatakum.